Alafu
Jamaa anaongea Kizulu tu round hii, umeona eh?
Yeah.
Utini wena.
Utini mfetu.
Inakuwaje mzazi? Shwari.
Wazindaba kama kawa mwanangu.
Issue nini? Karibu sana.
Asante sana.
Double XL ndo hii hapa nini, tukiwa kwa hewa nini, tunafanya mbishe zetu saa hii.
Ya.
Raia kitani wametune in na wanahamu kinoma kusikia sauti yako, story ambazo utatupa na vitu kama vile.
Sawa. Au sio?
Pamba zenyewe South Africa utaona kwenye TV au vipi?
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Ndo zenyewe. Bana Zero, kazi yako kupiga picha au hii maana yake nini sasa bana?
Usifanye hivyo bwana.
Eh?
Kazi zake zote. Unaona bana, M2TheP, ngoma yako sijui kwa nini umeipa jina la Kizulu yani.
Okay, that's right.
Bwana, hiyo ngoma si unajua inaitwa Masambe Wena. Masambe Wena unajua ni msemo ambao upo unatumika siku zote South Africa kwamba bwana twenzetu, wewe wena ni wewe, Masambe twenzetu. Yeah, kwa sababu vitu kama hivyo vipo ambavyo vinasemeka, tukija kuvileta huku pia vinakuwa viko poa zaidi pia, kwa sababu wewe wenyewe pia unapenda kujua Kiswahili na sisi pia tujue Kizulu, Kikosa. Yeah.
Ulikaa South Africa muda gani?
Yeah, nimekaa South Africa nzeni kama mwaka.
Kama mwaka.
Mwaka mzima.
Yeah.
Okay.
Sema umeondoka kimya kimya mzazi.
Yeah, si unajua haiwezekani bwana, haiwezekani.
Ndio maana kama umeiva hivi.
Dread zimekuwa ndefu nini?
Kinoma yani.
Haiwezekani, haiwezekani.
So ulikuwa unafanya issue gani kule?
Yeah, ilikuwa issue nyingi tu, unajua. Zingine chini kapeti, zingine ndio hivyo.
Mbishe mbishe nini?
Okay.
Yeah, sema zilikuwa deal tu.
Okay. Okay.
Piga deal hapa na pale, mradi siku zinakwenda.
Maisha ya kule vipi?
Oh yeah, maisha poa. Maisha poa japo maisha utata nini, bunduki nje nje. Yeah.
Sasa si bora uje Bongo tu chili hapa nini?
Haiwezekani, maisha popote.
Sasa bomba nje nje unaanya huko katika mazingira fulani mazuri yani lebe kiazikabi nini?
Yeah. Hakuna, tunaishi, inabidi uishi ukubali na matokeo. Kama ukishakuwa kule unabidi ukubali matokeo, yaache ya huku fuate ya kule.
Niambia advantage ya kule nini? Kwamba mkwanja uko nje nje zaidi kuliko Bongo ama?
Yeah, mkwanja upo, mkwanja mpo. Mkwanja si unajua mkwanja mrefu, hata ukiupata mkwanja wa kule kuja kuchange huku inakuwa yeah, randi inaongea, si unajua.
Kwa mitonyo ya kutosha au vipi man? Haina noma, haina noma.
Una mpango wa kurudi tena au?
Ah, bado kidogo, sasa bado.
Lakini upo baadaye.
Yeah, bado nipo, yeah.
Ngoma yako umemshirikisha Chege, Country Boy pamoja na Mira. Kwa nini?
Umerekodia wapi kwanza? Ni kule kule au?
Haiwezekani, ngoma imerekodiwa hapa hapa baada ya kupata nguvu kidogo. Yeah, nilitoka nikaenda studio and then Chege mshikaji wangu, Chege si unajua kitambo mshikaji wangu. Then kipindi nimerudi akawa anakuja kunipa sana hai nini, kunijua na hali yangu inaenda vipi. Yeah, kwa hiyo ilikuwa kitu cha karibu kwa naye. Country Boy mdogo wangu, unajua mdogo wangu Country Boy toka niko kule kuna kakake wale wandago wale. Kuna E Plus yupo kule anaishi, kwa hiyo tukawa tuna meet, tuna chat Facebook, tuna chat BBM wapi. Kwa hiyo ni vitu rahisi, nilivyorudi pia akawa yupo karibu sana na mimi. Kwa hiyo Mila ni kijana ambaye pia alikuwa mtoto wa Albert. Si unajua Danger View Music ilikuwa Mila na Jordan. Kwa hiyo wale nikaanza kuchukua mmoja baada mwingine kufanya naye kazi. Kwa hiyo imekuwa kitu rahisi kufanya nao kazi.
Unaendeleaje sasa hivi kiafya na nini?
Yeah, kiafya niko poa, naendelea fresh, namshukuru Mungu sasa hivi na recover. Yeah, niko poa poa sasa hivi.
Okay.
Hivi ulikuwa unaumwa nini? What happened my man?
Ah.
Mimi nataka kujua story. Mwana mchizi wangu Ngwea bana alikuwa chat chat naye tu kimya kimya akaniambia anarudi, mara hajarudi tena yani nini kilitokea? Story mpaka mwisho wa siku ndo alikuwa naye. Nini kile happen?
Ndio hivyo matatizo tu, ndio hiyo matatizo yametokea, ndio hayo yametokea.
Kuna story nyingi ambazo zinasema jamaa kama sijui amempoison ama nini.
anyways, wacha
Hata mimi mwenyewe nashindwa kufahamu. Kwa vitu vingine viko chini ya carpet, kwa tutaviongea.
Haujisikii huru kuhadithia hiyo story ilivyokuwa?
Sijisikii kabisa kujihadisia. Yaani si kwanza napata uchungu hata nikianza kuhadisia siwezi.
Utajisikia vibaya.
Yeah, nitajisikia vibaya of course.
Lakini huoni kwamba ukihadithia unaweza ukatoa kitu fulani ambacho kina ambayo kipo kwa sababu kuna maswali mengi kutana na waandishi wa habari ambao wanakuuliza kuhusiana na tukio ambalo limetokea kule, ambao labda vitakuset free ukiongea mara moja, yani basi hautaongea na mtu mwingine tena, alafu unakuwa
Maswali mengi kwenye akili za watu.
Nitapata, yani usijali, mimi nitapata muda, nitaita waandishi wa habari, nitaongea nao, unajua.
ishia hapo.
Kwa sababu kwa sasa hivi naona bado hata 40 tumemaliza jana tu, unajua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, tutaviongea, media ipo kila siku.
Okay.
Yeah.
So turudi nyuma kidogo, ulipokutana na Ngwea wakati mko Afrika ya Kusini, mlikuwa mnafanya nini hasa? Yani mlikuwa mna rekodi, mlikuwa mnafanya videos, maana kuna video clips nyingine tunaziona kwenye YouTube. Mlikuwa mnafanya issue gani sana?
Yeah, zilikuwa issue nyingi tulikuwa tunafanya. Then zilikuwa concert au sio, zilikuwa show. Tumefanya show Cape Town, tumefanya show Pretoria, tumefanya show Joburg. Kwa hiyo vitu ambavyo vilikuwepo na issue zingine tu tulikuwa tunapiga za hapa na pale, au sio? Ili maisha yaende. Yeah.
Kwa story ambavyo ilivyokuwa ni kwamba Ngwea alikuwa ameshamaliza kufanya show zake na alikuwa anatakiwa kuwa awe amerudi Bongo, lakini alikuwa na cancel kila muda ukifika alikuwa anahairisha na kubaki kule, haji tena Tanzania. Umeelewa? Yani anapeleka safari yake mbele. So kwa mtu ambaye alikuwa amezungumza na sisi mara mwisho alisema kwa takriban wiki 3 za nyuma kabla ya tukio kutokea ama kile ambacho kimetokea, alikuwa hana show yoyote ambayo alikuwa anaifanya. Wewe ulikuwa ni mtu wake wa karibu, ni nini ambacho mlikuwa mkifanya? Kwa sababu show tayari zilikuwa zimeshafanyika, kulikuwa hakuna show zingine ambazo kuendelea. Ni mishemishe gani ambayo mlikuwa mnafanya wewe na Ngwea?
Kuna kingine kilikuwa kinatuweka ilikuwa ni video ya mshikaji. Kuna mshikaji mmoja alikuwa na ngoma yake tulifanya. Kwa hiyo alituweka kama wiki mbili hivi. Nadhani kwanza baada ya kuchelewa ndege ile tukakaa baada ya wiki mbili. Baada ya wiki mbili jamaa akaja tukaenda kufanya naye studio ngoma. Baada ya kufanya ngoma tukafanya tena na video next week. Kwa hiyo baada kumaliza, kwa sababu tiketi ilikuwa siku tulichelewa ndege, tiketi ikabidi tulinew tiketi. Kwa hiyo tulivyorenew tiketi ikamesogezwa wiki moja mbele. Kwa hiyo ndio yule jamaa akapata chance tukafanya naye ngoma, ikafanya ngoma, ikafanya video, then ndio siku ya safari ikawa imekaribia.
Jamani, nani?
Mshikaji mmoja hivi.
Wa kule kule.
Yeah, sema ni mbongo.
Yaani katika vitu ambavyo tuseme mimi kama nilikuwa nimevaa viatu vyako hivi wakati ule msiba umetokea au vipi, kila mtu asema ah, bado hajamwambia mchizi, unajua bado yuko hospitali nini, ame black out. Kwa hiyo ukimwambia labda anaweza akapata pressure akajisikia vibaya, kwa hiyo akakukaushia toka kwa hospitali. Kina Millard wanakuzuga, tunakusikia hapa. Hi Millard Ayo TV, umeona bana. So lini ambao rasmi walikupa ripoti kwamba bana this nigga ulikuwa naye bana ameshatangulia nini? Uliambiwa lini?
Da, niliambiwa baada ya kurudi Tanzania.
Ah, baada ya kurudi Bongo.
Yeah, niliambiwa baada ya kurudi Tanzania. Then sababu kipindi nimetoka Jumatatu hospitali. Alafu Jumanne ndio ikawa jamaa na Albert anasafirishwa kuja Bongo. Kwa hiyo kina P Funk walivyotoka akawa ananipigia simu. Bwana, kuna movie nataka uje kucheza nini, kuna nimesaini deal kama milioni 200. Kwa hiyo nataka uje kucheza. Au sio?
P-Funk.
Ya P Funk ananidanganya kwa sababu ndio kwa ananidanganya hivyo.
Okay.
Kwa sababu kuna movie moja inaitwa Sarakani, ni movie nilikuwa nicheze kabla sijasafiri.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nilivyokuwa ananiambia bwana, ile movie yako nini, kwa sababu sister yangu KU alikuwa na ndio mwenye hiyo movie.
Mm.
Kwa hiyo sasa akawa anamtumia KU pia anapiga mimi simu baada ya kutoka Jumatatu usiku, nilitoka kama saa 1 ya usiku. Yeah.
Mhm.
Then niliporudi ghetto ndio wakawa wananipigia simu.
Mhm.
Walipopiga simu kwa mshikaji unatumia simu. Kwa hiyo sasa hata yule mshikaji nilikuwa nikichukua simu yake, unajua simu ikipigwa naona kabisa P Funk.
Mm.
Jamaa kaenda chooni, anaweza katoka chooni na taulo.
Mm.
Anakuja kuwa ile simu ili mimi nisipokee na nisijue nini kinaendelea.
Usipokee.
Kwa hiyo jamaa akawa amekata tiketi, akaniambia bwana tunakuja huku bwana, hata kama hujapata nguvu nini, inabidi uje Bongo, unajua njoo Bongo wetu saini, wewe saini, njoo saini mtu mkataba.
Mm. Mm. Hapo una mpango wowote, hujui kitu chochote yani.
Yaani sijui chochote, unajua sijui chochote.
Mhm. Hapo amekwambia Ngwea yuko wapi?
Ngwea yuko Bongo.
Okay.
Ngwea yuko Bongo, tunampigia simu ndugu yako nini anazingua nini, unajua zile.
Mm.
Ya ila njoo saini nini au nini, kina Kinchi si kina nani watu na njoo ushasaini mikataba yote, njoo saini.
Mm.
Mm.
Nikamwambia basi haina noma, ndo akatuma tiketi ya ilikuwa watumia Jumanne, kwa sababu Jumanne pia ndio ilikuwa Albert anasafirishwa kuja Bongo.
Mm.
Kwa hiyo akaona jamaa atajua, au sio? Ya tutakutana pale kati ile airport nini, akaona da bwana, ngoja tumkatie tiketi ya Jumatano.
Mtakutana eh. Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo nikaingia hapa kama saa 2 ya usiku au sio, nikaingia hapa.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuingia hapa yeah, of course nilikuwa peke yangu kwa sababu watu
Ulikuja na nani? Peke yako?
Lakini kuna watu walikuja kukupokea.
wote ya kuna watu kuja kunipokea na kuna watu walinisindikiza kule, washikaji tu kule walinitoka nisindikiza, bwana poa, kama unaenda Bongo poa, haina noma nini, baridi poa, safari njema.
Ila washikaji kule walikuwa wanajua wakakukaushia pia.
Obvious.
Wote mpaka wanakuwa kwa sababu baada ya kurecover mimi nilikuwa nimepata nguvu kidogo hospitali, kwa hiyo watu wakawa wanakuja kuniona hospitali. Kwa hiyo wakawa wanaelewa tukio,
Mm.
Mm.
lakini wakawa waongei chochote.
Okay.
Unajua wakawa waongei chochote wala waniambii chochote.
Hukuhisi anything?
No, siwezi kuhisi. Sasa nitahisi vipi? Sababu na tunaona da bwana litukio, sababu na mwanangu mwenyewe kama tayari tuko tushagana kama vipi,
Okay. Mm.
Mm.
sababu kama siku tuko najua kabisa bwana jamaa anasafiri au sio?
Mm.
Kwa hiyo ikawa tukio ile sio nikahisi tu bwana inakuwaje nini.
Mm.
Ya, kwa lakini kuna feeling kwa zinanipa tu, yani sijielewi, unajua?
Mm.
Kwanza nilikuwa sina nguvu au sio?
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa sijielewi inakuwaje, sina hata sauti kwa itoki. Ya, inakuwa
Okay. So baada ya kutoka airport
Ukashuka airport Bongo pap.
baada ya airport nikashuka nikakuta watu moja kunipokea magari kama matatu.
Mm. Kina nani?
Na Kiboya, na Funky, washikaji wengine, na Hamibi walikuwepo pia washikaji kibao, au sio?
Mm. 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 Mm.
Moja kunichukua tukaenda nao mpaka Mikocheni, sababu tumefoleni zile tukafika kama saa 5 hivi Mikocheni, mafoleni mengi zile.
Mm.
hapo mpaka hapo hujajua ulikuwa hawajawasha hata radio.
Sijui chochote. Amezima kila kwa sababu nilivyoshuka tu alinidaka. Yaani nimetokea katika ule mlango tu alinidaka pap.
Wakaniingiza kwenye gari.
Okay.
Stori zingine kabisa.
Wakafunga milango, stori zikawa zingine. Nikawa tu nasikia wanapigana simu. Bwana vipi? Wanajua waandishi wa habari wale sijui nini. Sasa mimi nikawa sielewi chochote kinachoendelea. Kwa hiyo mimi naona niko sawa tu. Kwa hiyo sielewi bwana dili na jetu bwana, tukafika mpaka tumefika Mikocheni, tukawa tunaongelea dili za movie tumekaa mpaka saa 7 inaenda saa 7:30. Kwa hiyo wakawa wanashindwa jinsi ya kuniambia. Kwa hiyo wakawa wanajisikia, wakaja kuniambia kama kwenye saa 8
Saa 7:30 usiku. Yeah. Okay.
Night hiyo hiyo.
night kali hiyo hiyo.
Nani alikwambia na alikuingiaje?
Da, aliniingia tu akanambia tu bwana movie bwana, movie ndio hili. Mshikaji wako kipenzi chako bwana ndio hivyo bwana, ameshafariki nini kama hivyo. Hapo unazosikia ngoma zinapigwa hizo ngoma kwenye sasa ndio kaanza kufungua radio, ngoma zinapigwa za Albert. Yeah. Kwa ananiambia ngoma kama hivyo zinapigwa, kanaonyesha iPad. iPad akanitolea picha, akaniambia leo ndio tumetoka kumwaga hapa, tumekuja kukupokea wewe. Yaani baada ya siku kutoka kumwaga ndio tumekuja kukupokea wewe. Kwa hiyo jamaa ameshasafirishwa kwenda Morogoro, kwa hiyo kaza tu bwana moyo nini, tuenze tu Morogoro kesho asubuhi tukazike.